Unakumbuka wakati Nape Nnauye anaweza kuenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuweza kutoa zile kauli zake ambazo ziliweka taharuki sana kwa vyama mbalimbali vya siasa Tanzania, huku kila mmoja akiweza kuzungumza neno lake na kuweza kumwambia kuhusiana kile ambacho alikuwa amekizungumza Nape Nnauye wakati akiwa kule Kagera kule kwenye soko la Kashai. Sasa moja kati ya maneno ya Nape Nnauye ambaye alikuwa ni waziri wa habari aliweza kuzungumza kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea upande wa uchaguzi. Sasa hii imekuwa si mara ya kwanza kwa Nape Nnauye mara baada ya kuonekana kila kipindi ambacho kinakaribia uchaguzi amekuwa akiweza kuibuka na kauli kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiweza kuleta taharuki kubwa hususan kwenye upande wa mitandao ya kijamii na hata pia kwa Tanzania na kwenye siasa pia kwenye upande wa vyama vingi ambavyo vimekuwa vikionekana kutokuridhishwa na mwenendo ambao umekuwa ukiendelea kupitia kwenye baadhi ya viongozi wa CCM ambao wamekuwa wakitokea hadharani na kuweza kuzungumza moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiibua maneno mengi. Hasa kauli zenyewe ambazo Nape Nnauye amewahi kuzungumza. Kwanza tuanze mwaka 2015, wakati uchaguzi unakaribia, alishawahi zungumza kwamba CCM itashinda hata kwa bao la mkono. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maneno ambayo alishayazungumza Nape Nnauye na akaweza kuzungumza zaidi, na yaliweka taharuki kubwa sana kwa upande wa vyama vya siasa ambavyo hivyo vyama vilikuwa vinaona kwamba kuna mchezo mchafu ambao umekuwa ukiendelea kupitia CCM. Lakini kauli nyingine ni ya mwaka 2024 ambayo alisema kwamba Nape Nnauye alisema uchaguzi upo wa aina nyingi. Kuna uchaguzi halali, nusu halali na haramu. Haijalishi uchaguzi huo unafanywaje, ila cha kumshukuru Mungu ni kuhusiana na ni nani ambaye anatumika kuhesabia hizo kula. Je, huyo mtu ambaye anatumika kuhesabia hizo kula ni nani? Na ukishafanya ya kufanya basi unatoka kwenye chumba cha kuhesabia kura ambacho tayari umeshamtangaza mgombea na kusema kwamba Mungu nisamee kwa hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakileta mtafaruko mkubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku walio wengi wakiwa hawapendezwi na hiyo kauli ambayo alikuwa ameizungumza Nape Nnauye. Sasa basi, Nape Nnauye alikuwa amekaa kimya muda mrefu na hajawahi zungumza kitu kingine chochote kile kuhusiana na mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kumuingua nafasi hiyo, na walio wengi wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo rais ameweza kumuingua nafasi yake. Na Nape Nnauye pia hakuzungumzia kitu chochote wala hakueleza kitu chochote. Sasa hii leo pia kupitia kwenye mtandao wake wa X almaarufu hapo zamani unafahamika kama Twitter, ameandika hivi, ameandika kitu ambacho kimekuwa kinaleta utata sana kupitia kwenye moja kati ya caption zake ama moja kati ya tweet zake. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Nape Nnauye ambaye sasa ni mbunge. Amesema mara nyingi maumivu yetu huwa tunayakabili mpaka yanaisha bila mtu kujua, ila tunapofanya makosa huwa tunaonekana mapema sana na watu na kutuhukumu sana. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Nape Nnauye. Wali wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto na tija ambazo zimekuwa sintofahamu. Mwingine mtu wa kwanza akasema japo inasemekana Nape ana F ya civics na English hawezi kuandika, tunayakabiri. Mwingine anasema Nape, kuza account basi, wewe sio wa kuwa na followers 40, unajua una mawazo mengi sana sasa hivi, ila jikaze yatapita mheshimiwa. Mwingine anasema kwamba sisi kama Chawachota, chama cha wasoma comment Tanzania, tumeona watu mnahangaika na porojo tu. Mwingine akasema kwamba mimi ninachokiona hapa Nape, wewe cha kufanya wewe ni kuweza kuendelea tu kukaa kimya, usiendelee kuongea. Mwingine anasema umetoka kutuchanganya huko, unaanza tena vitu vingine. Kwa hiyo kuna nini ambacho kimekuwa kiendelea? Mtu mwingine anasema unakumbuka ulichokisema. Mwingine anasema Nape wewe kuwaumiza watu na Watanzania ilipokuwa kitengo kafanya mambo mengi, maumivu ya watu maskini na watu waliofurahia uwepo wako, bado unaendelea kuongea hivyo. Mwingine anasema mantilie nijazie nifurahie haya ambayo yanakuwa yanaendelea. Mwingine anasema wewe Tumbuliwa tu unalia kama umetekwa na kutupwa porini. Au ingetokeaje ungekuwa umetupwa porini? Mwingine sema tukutane jimboni kaka. Mwingine sema mjomba, umepata mshtuko hadi unaandika maumivu, pole, ila huwa una sumbuka kipindi hiki unachokuwa unatumbuliwa. Mwingine sema kwa hayo makosa ya kisarufi kwenye andiko lako unadhani ilikuwa ni sahihi kutumbuliwa? Mwingine sema kijana na kijana wa utete, hujaambiwa cheo cha zamani ama unataka kusema hawajui mapito yako? Hata Yesu alipitia na kwenda zake, why wewe hutaki kukubali matokeo? Mwingine sema ulizingua sana, maana ulitoa marofa tusio na sauti wala hoja. Umetutwanga kwenye vifurushi ukatupige kelele ukaweza kufanya unachokitaka. Mwingine sema mheshimiwa mbunge, kumbuka sisi wote kwenye hii dunia ni wasafiri na cheo sio cha milele, lakini nyie mmekula hadi mkawa mnasahau kuwa kila jambo linapita. Mwingine akasema kwamba tatizo lenu mkiwa madarakani da inaumiza sana. Mwingine sema amefanya mengi makubwa. Mwingine sema kwa Samia akaona nini uendelee kuwepo. Mwingine sema ili jipe moyo, kwani mwito kujifungia sio mwisho wa kula ugali, bado una nafasi ya kurekebisha makosa yako. Mwingine sema kwa vile kila mtu atahukumiwa kwa makosa yake, hata wewe pia nadhani umehukumiwa kutokana na makosa yako. Mwingine sema kufungiwa kanisa na maneno yako hayo, mchungaji, usituchoshe sisi. Mwingine sema kichwa chako hakiwezi kuchuja nini cha kusema. Mwingine anasema kwamba wewe ni kiongozi mzuri sana, tatizo lako unapoanza kujipendekeza na unauza utu wako. Mwingine sema bro, uliotukua unaniuzi kila siku jukwani unapomponda JPM. Ukipata jukwaa, ukipanda jukwaani, jitahidi kulitumia vizuri, maana muda wako wa kushusha ulifika, watu wanakushangilia, unapata kichwa chako. Mwingine sana nasikia uligomewa kwenda kukabidhi ofisi kwa kofia, ungeanza kubwabwaja bwabwaja huko. Mwingine sema binadamu umeembua makosa, lakini tupunguze ujuaji pia pindi unapokuwa katika kitengo vya umma. Mwingine sema Mheshimiwa Nape na huyo mbunge wa kadre wa CCM kabla ya kuwa sawa. Mwingine anasema kwamba pole sana, yatapita mheshimiwa, ila wewe somo kwako kwamba ukiwa mwanasiasa hutakiwi kuongea ukweli especially huku kwetu Afrika. Mwingine anasema bora maumivu yanaendelea, ukiwezekana yaongezeke mpaka uzeeni kabisa. Nyie mmewasababishia wananchi maumivu makali sana kwa kupindua matokeo ya kura 2020, 2015 na 2020. Kama haitoshi, mkazima matangazo live ya bunge ili uovu mwingi uendelee huko bungeni. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Nape ameweza kusema kwamba kuna maumivu makali ambayo amekuwa akiyapitia. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.